Ndio.
Na wakati unafanya kazi kwa hii miaka yote hapo kama tour guide, ulishawahi kupata any animal encounter labda kwenye kazi zako?
Ndio.
Aha.
Cha kwanza ambacho ni cha kusikitisha sana ambacho nilikikumbuka kwamba nilikipata, sio nilikipata, nilikishuhudia.
Mm.
Kuna kupata na kushuhudia, eh?
Mm. Ni kweli, yes.
Ambacho nilikishuhudia kiliniumiza sana roho ni siku ambayo tumeenda mtoni, wageni wangu walikuwa wanataka sana kuona mamba.
Mm. Mhm.
Na ilikuwa ni kipindi hiki cha mamba kutaga na nini.
Mm. Mm.
Nikamwambia kuna ambao mama mmoja yuko na watoto wake ana nani mayai yake, ana hibernate mayai yake.
Mm. Mm.
Tukienda pale tunaweza tukamuona kwa sababu anakaa, anaenda kwenye maji, anakaa kidogo anakuja.
Mm. Narudi.
Tukiwa hapo tunamwangalia huyo mamba, kwa kuna mamba walikuwa wametulia tu. Baadaye kidogo tukaona wanaanza kula. Yaani wako kwenye maji, hatujui wanakula nini. Sasa huyo mmoja alikuwa anang'ang'ania kuweka kitu mdomoni kinashindwa kuingia. Sijui umenielewa?
Mm. Eh,
Yaani ana kitu kama hiki kiko hivi.
eh, eh,
Kwa hiyo akiweka hivi hawezi kumeza. Sasa unajua mamba hawezi kuchua, eh?
eh.
Akifanya hivi hawezi. Si umeshanielewa, eh?
Ah, nimekupata.
Sasa akawa anahangaika. Sasa huyu mamba mwingine akaja kumnyang'anya akarusha juu. Hivi unajua juu nilikuwa ni nini?
No.
Ilikuwa ni unyayo wa mtu.
No.
Umekatikia, umekatika hapa. Hii sehemu hapa. Yaani hii sehemu ya kukanyagia na hii sehemu ya kupanda.
Ndo imebaki.
Ndio imebaki.
Fucking hell. Na unaiona hiyo na wageni wako pale.
Tunaiona na wageni na tena mgeni ndo ameniambia kwamba it looked like a foot. Kaambia no, it's not a foot. We don't have gorilla here. Maana kama ni foot si unategemea kwamba utakuwa labda ni mnyama mkubwa, utakuwa labda ni gorilla.
Eh, so binadamu wewe ufikirii.
Hapana, yaani huwezi unafikiria Grumeti River unakuwa kuna baadaye nikamwambia okay.
Ufikirii kabisa.
Ni sawa, ni kweli ni mguu. Tuna zaidi ya wiki 2 tunakuta tukiamka asubuhi kule kwenye nani sehemu za maji za kufulia nguo za wageni, unakuta nyayo za miguu.
Mm, mm, mm.
Tunazikuta sasa mapota, nafikiri walikuwa jirani na hapo. Hasa wanachota maji ya kunywa kwenye makambi usiku. Lakini huko porini sasa, huko mtoni wanachukua ile maji kwa ajili ya kwenda kupikia ugali.
Ah,
So wanachemsha, lakini ya kunywa wanachukua kwenye makambi.
ah.
Kwa hiyo nafikiri wameenda huko usiku huo au saa ngapi, wakakamatwa hapo, wakamkula.
Sawa sawa. Mm. Kwa hiyo poachers wao wanashindwa kujitangaza kwa sababu wanafanya something illegal, kwa hiyo wanajificha.
Wanajificha, si majangili. Ni majangili.
Mm.
Kwa hiyo ni mguu hiyo kitu yani mpaka nilikuwa natetemeka.
Amna bana,
Sikuweza kuambia TANAPA, sasa tuambia TANAPA kuna mguu uko hapa.
uwezi.
Sasa unawaambiaje? Kwanza wasipoona huo mguu. Kwa hiyo nilikaa naye, yani hiyo kitu nilikiona kiliniumiza kidogo.
Wataona muongo eh.
Isipokuwa mgeni mmoja alikuwa analia, wengine sasa akasemaje, ni hao watu wanapatikana wapi, labda wanatakiwa msaada.
Maskini,
Nikamwambia huwezi kuwasaidia wote at the end of the day, lakini wako Lake Victoria, tulienda mpaka trip ya Lake Victoria.
maskini, ni kweli mm. Amna bana,
Akaenda akaangalia kile kijiji kama, lakini inawezekana huyu mtoto sio hapa.
ni kweli, usipanike eh.
Lakini anyway, yeah. Kwa hiyo ni vitu kama hicho. Hiyo ndio ya kwanza.
Na ulishakutana labda na elephant or something?
Elephant, labda scenario ya elephant ambayo nilifanya. Yaani hiyo sio kushuhudia wala kuiona, hiyo ni kuifanya.
Aha. Hiyo ilikutokea hiyo.
Nilifanya.
Aha.
Nilikuwa kuna tembo moja. Unajua tembo majike hawawezi kuwa peke yao.
Mm. Mm.
Yaani huwezi kumkuta tembo jike peke yake.
Oh, lazima wako kama kafamilia.
Yaani yuko mwenyewe tu, ni ngumu kumkuta.
Ah, ah. Ah, ah.
Sasa kuna jambo afu ni mdogo. So mama ni mtu mzima, usema limezeeka, linakaa pembeni pembeni ya mtu, ni wa kawaida.
Mm. Ah, ah. Mhm.
Nikasema huyu tembo mbona yuko peke yake? Siku ya kwanza, ya pili, nikawashirikisha wenzangu, jamani, kuna tembo mmoja iko kuna Viki, yuko na tunataka kuna Viki.
Mhm. Mhm. Kuna viki.
Yuko kuna Viki, huyu tembo ana shida gani? Mmemuona? Sasa tunamuona anazunguka hapo hapo. Yaani tumbo ni kubwa. Lakini sio umri wa kubeba ujauzito. Yaani ana miaka hiyo. Si ndio ni age almost like 4.5.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa huyu tembo ana shida gani? Almost a week, eh? Kila mtu akiniambia ananiambia mbona tembo wako tumemuona tena. Maana mimi ndo naanza kutoa ile alert, eh.
Ameshakuwa tembo wako sasa.
Basi siku mimi nikaona ngoja nipigie simu TAWIRI. Kapiga walikuwa na ile helikopta yao.
Aha.
Helikopta kale kandege kadogo kale, kama nakikumbuka kale kadogo.
Mm. Eh, eh.
Nikawapigia simu nikamweleza huyo dokta mmoja, kwamba kuna shida hivi na hivi, nimeona huyu tembo. Tunaomba tuje tuangalie. Akaniambia sawa. Tunakuja hapo kesho. Nikamwambia sawa, kesho mimi wageni wangu nitafaulisha kwa mwenzangu. Nilikuwa na wageni wawili, nikafaulisha kwenye gari la mwenzangu.
Mm. Sawa sawa. Mhm.
Nikamwambia kuna yule tembo, maana alikuwa ameshajua hiyo story, eh? Kama tunaenda kudili na yule tembo.
Mm.
Basi tukaenda tukamfuatilia yule tembo, akamuona kweli.
Sawa sawa. Mm.
Wakamfanyia ile dotting. Baada ya kumfanyia dotting akadondoka, wakaenda wakamwangalia wakasema ehe, huyu tembo amekula ni mfuko la nailoni.
Mm.
Kwa hiyo limeenda limeziba wapi? Pale kwenye anus kwa ndani. Kwa hiyo utumbo mkubwa umevuka pale, hawezi kufanya nini?
Maskini.
Yaani chakula yani hakitoki kwa sababu inazuia.
Akitoki eh.
Si umeshanielewa?
Afile ni plastic, kwa hiyo tumbo linajaa tu.
Ni plastiki. Gesi inajaa tu. Si umeshanielewa? Kwa hiyo anateseka kinyama.
Mm.
Sasa wakaniambia sasa hapa inabidi tufanye nini? Tujaribu kutoka kwa sababu tembo mwenyewe ni mdogo. Nafikiri mnajua mikono ya wanaume.
Eh.
Ikaonekana mimi mkono wangu ndio mwembamba umenyooka.
Ndo kadogo.
Wakaniambia sasa hope inabidi uingize mkono huko utoe hiyo kitu.
Utoe hiyo kitu.
Umeshanielewa?
Eh.
Nikaingiza huo mkono.
Mm.
Nimeingiza, nimeingiza sioni. Wakaniambia usiingize tu kama unaingiza kijiti.
Mm. Pole pole.
Yani just try to find something.
Eh, eh.
Utasikia plastiki, wewe ukishika plastiki ndio hilo.
We unajua eh.
Ehe. Kwa mimi nimeingiza hivi sisikii kitu, nasikia tu joto inaongezeka.
Mm. Sawa sawa.
Nilivyoingiza sasa ndo nikutana na ile plastiki.
Mm.
Nilipokutana na ile plastiki nifanya nini? Nikalivuta. Hey. Nilishakutana na hiyo pressure.
Ah. Ah, kwa sababu sasa vile vitu vilikuwa vimezuiliwa. Ah.
Nilitoka pressure kanidondosha huko.
Hamna bana.
Yaani ni mavi ya tembo huyo mwaro kila mahali.
Ti, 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 ti.
Yaani nimetoka hapo nimebebwa hivi. Si umeshanielewa eh?
Ah, ah, ah. Eh.
Yaani nimebebwa nikaingizwa kwenye gari langu, maana nilikuja na ile gari za open.
Eh.
Nikaingizwa pale, nikaenda na watu, wanaona siwezi kuendesha gari, hapa hata sioni. Si umeshanielewa? Wakaenda kunimwagia ile mpira, maana yake ile gari lote limechafuka nalo muharo.
Ah, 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 ah.
Umeona eh? Lakini nilijifunza kitu kikubwa kwamba hii kitu sio nzuri kutupa matakataka.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Yaani huwezi kuamini John, tangu ile siku mimi pale kazini, si ndio?
Mm.
Mamifuko nahakikisha kwamba yanafungiwa ndani usiku, yale ya mauchafu, maana alifuata matikiti maarufu ya matikiti akafuata.
Wow. Ni kweli yeye anasikia.
Lakini hata simba anaweza kala, fisi anaweza kala. Kwa hiyo nasimama, lakini sio hivyo.
Mm.
Mimi hadi sasa nikiwa naendesha gari, nikakuta plastiki, nikakuta chupa Serengeti, wapi kokote kwenye mbuga za wanyama, huwa naokota.
Mm. Mm.
Natembea na mifuko yangu, natembea na gloves, natembea na wet wipes.
Wow.
Kwa hiyo nafuta na naeleza wageni wangu kwa nini.
Wow.
Na wengine nawaambiaga hiyo scenario.
Mm.
Kwa hiyo nilishakutana na nyingi, lakini naweza nikasema hizo mbili zilikuwa ni yeah.
You are a true conservationist kwa sababu ni kwamba unajali yale mazingira. Hata huyo tembo wengine wanampita tu, wanamuona it's just another elephant, lakini wewe ndo ukaamua kumfuatilia.
Ndio.
Sasa umetoka and beyond, where do you go next after this? Where is your next destination ukimaliza hapa?
Ya, nilimaliza And Beyond. Wakati niko And Beyond nikawa nimeitiwa kazi na Dorobo Tours.
Sawa
Kwa sababu kipindi kile ex wangu alikuwa anafanya kazi Dorobo na alikuwa ameomba familia nihamie mjini, nisikae kule porini.
sawa. Sawa sawa.
Na mimi nilikuwa sitaki kuja mjini. Kwa hiyo kuna conflict hapo kidogo na nini, lakini naona wazazi wakaingilia kati sana upande wa kwetu.
Mm. Tauni. Kwanza tuanze na picha ya Mheshimiwa Makonda. Story ilikuwaje hapo?
Ilikuwa unatakiwa siku ile ya wanawake duniani ilikuwa inafanyika kitaifa Arusha ile mwezi wa 3, na ikaonekana mgeni rasmi atakuwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ikaonekana kwamba wanawake pia kwa sababu siku ya wanawake, wanawake kwenye sekta tofauti tofauti wapatikane.
Ndio. Sawa. Mm. Nice. That's lovely. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye TANAPA labda kwa mfano, huko kwenye nini, matu operators wa kike, gaidi wa kike wakawa wamenipigia mimi simu kusema tunakuona kama role model na tunatamani tuje tukufanyie interview.
Mm. Mm. Sawa sawa. Wow. Mhm.
Kwa hiyo nilifanyia interview na Clouds na sehemu zingine na TV nyingine, media zingine.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Baada ya hapo ndo Mr. Paul Makonda akaniambia kwamba unatakiwa unaweza ukamwendesha mama na unaweza ukakaa na mama pia.
Mhm. Wow.
Kwa hiyo tunahitaji ni uende na wewe ni uendeshe. Kwa hiyo nikamwendesha kutoka pale uwanjani tukazunguka, tukaenda, nakumbuka alikuwa amefunga funga kwenye hizi roundabout kama imeandikwa I love Africa Arusha.
Yes, yes. Yes, yes.
Tukaenda pale tukasimama, alikuwa ameweka zile mahema, tukashuka naye, tukawa tunakagua, akaniambia upo angalia kitu nilichokitengeneza.
Mm.
It was very nice inspiration.
Mm. Huyo ni Mheshimiwa Makonda sasa.
Mheshimiwa Makonda tuko naye.
Wow, that's lovely.
Basi baada ya hapo, he's very good friend of mine, naitaka brother ya sister.
Wow, that's great.
Kwa tukamaliza hapo ile siku ya nani, nikawa nimepeleka pia magari, nikaambiwa niongoze magari, msafara wa magaidi wote na wanawake wote wanaendesha makatapila, wale wa Dar es Salaam waliokuja mwendo kasi, sio wanaendesha nini wote.
Wow. Wow. Mm.
Kwa mimi nikawa ndo naongoza.
Hamna bana.
Ya, kwa hiyo nilikuwa na polisi, kitengo cha polisi ya tourism na polisi wenyewe na traffic, mkuu wa traffic.
Mhm. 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 Mhm.
Tumeshinda uwanjani siku mbili kuwakagua wanavyoendesha, maana wanaweza kwenda haraka haraka ule msafara kwa ajili ya kupita njia tunapitaje na vitu kama hivyo, rehearsal.
Mm, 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 mm. Ni kweli. Wow.
Kwa hiyo nikatafuta magari ya tours tumeweka, nilikuwa naendesha gari la Aventura, lakini ule muda umefika, kesho ndo tunaenda kufanya kazi jioni ile, nikaambiwa utaendesha gari la Royal Tour.
Mhm.
Kwa hiyo ile la Aventura tafuta mtu mweke.
No, no.
Kwa nikatafuta mtu mwingine ambaye namuelewa, nikamwambia utaongoza msafara, atakuwa nyuma yangu sasa.
Mm. Mhm.
Basi kwa hiyo Mungu ni mwema, mama akaja kesho yake tukafanya hiyo. Utakuta picha moja kwenye Instagram ya Mama Samia Suluhu Hassan, ile imeweka mkono hivi yani.
Mhm. Mhm. Wow, hongera sana.
Na yani amekaa jukwani mimi namfanyia hivi. Kwa alipenda sana ile picha akaiweka baada ya msafara na yeye kushuka na mambo kama hayo.
Wow, that's lovely. That's lovely. Nice.
Kwa nashukuru Mungu, lakini nimekuwa kwenye magazini nyingi. Kuna magazini moja inaitwa Jet Set Magazine, maybe I'll share with you na soft copy ambayo inarepresentiwa nchi 14, na nilifanya hiyo na ilikuwa very good.
Wow.
Nimefanya pia research ya simba na fisi, simba watano, fisi watano Western Corridor.
Nice.
Hiyo nayo ina nani yake nyingine ambayo ipo.
Nice.
Kwa hiyo nimefanya pia interview na CNN, nimefanya interview na National Geographic walipokuja kufanya hivyo.
Nice. Wow.
Na naweza kusema ni kwamba namshukuru Mungu, nimekuwa sehemu nyingi nyingi. Na
Umekuwa pioneer. Mimi nakuona kama pioneer na kama kiongozi ambaye wasichana wengi wanaweza wakakuangalia na wakaona. Sasa naomba kidogo tu kwa ufupi tugusie hii interview na CNN na hii ya National Geographic. Hebu tupe kwa undani kidogo, zilikuwa zinahusu nini?
ya CNN nilifanya nikiwa Beyond 2009, ambapo walikuwa wanatafuta best guide, lakini sio TANAPA, sio nini, wazungu, sio wametoka wapi.
Eh?
Ya, walikuwa wanapita kwa wale walimfanyia guide mmoja, huyo guide alikuwa ametoka sio nielewana, si ndio? Lakini waliniambia tu kwamba tumeshamfanyia mtu aelewane. Alafu akasema tulipewa jina lako. Huko huko kwao wamekuja nao majina.
Wow. Wow.
Kwa hiyo mimi nashangaa tu kampuni ananiambia kwamba unafanyiwa interview kubwa sana, na sisi wenyewe tulikuwa hatuko aware. Hao watu wamekuja kama mgeni, mtu na mume wake, lakini wamekuja kufanya interview, na ndivyo wanavyofanya kote. Kwa hiyo hakuna maandalizi hapo, unawapokea leo na utaendelea nao leo.
Wow. Kwa ile ni ile real life situation.
Yeah, ni ile real life ya. Wakaniuliza maswali, kazi yako, familia, unakopoje huku porini, hizi mbungo, haya matope. Yaani kumbe wao walikuwa wanataka kuwa yaani wawe pate hivyo kuangalia kwanza, alafu ndo kufanyia interview siku ya mwisho ndo wanifanyia interview.
Ni kweli eh. Wow.
Na una maintain vipi hii lifestyle na wanaume huku porini, changamoto unazokutana nao na mambo mengine kama hayo.
True. Wow. Na National Geographic wao ikawaje interaction?
National Geographic wakati nimefanya fisi na hiyo research ya simba na fisi, wao walikuja kufanya shooting ya mwisho kwa sababu unajua wanazaminigi hizo antidoting zile dawa za kusinzia na nini ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile dakika ya mwisho huwa wanakuja kufanya shooting ya mnavyofanya ile nani zoezi la mwisho ya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikawa hivyo, na kwa sababu ule alikuwa nilikuwa nafanya naye alikuwa anafanya research ambaye inamsaidia sasa. Maanake mtu research akija kama kule porini, lazima apate mtu ambaye kama anafanya simba, lazima apate mtu ambaye ni local guide ambaye anawajua wanyama vizuri, hajua kwamba huyu jike ana belong kwenye pride gani. Kwa sababu pale tulifanya pride 5 tofauti, si ndio?
Sawa sawa. Wow.
Sasa ukishamaliza unavalisha kola, maana huwa kama tulikuwa tunafanyia majike ambayo hajaanza kunani, hajaanza kujamiana. Kwa hiyo baada ya hapo anawekewa kola, kwa akishabeba ujauzito unakuwa unafuata tu na ile antena. Kwa kampuni ilikuwa imeniruhusu, kwa naweza nikatoka na antena yangu, ilikuwa inanisaidia kanipa ka excuse ka off-road kidogo.
Unafanya research.
Nafanya research, naandika message, nimemkuta huyu hapa leo, tulikuwa kama mmoja tulikuwa tunamuita Lightness, yule ambaye yuko pale Grumeti Pride.
Unafanya research. Wow.
Lightness leo nimemkuta yuko na Nyasirori Pride. Very weird. Ambayo nilikuwa sijuagi na mimi nimejifunza baada ya kufanya research kwamba simba jike wa huku kanaweza kakatoka kaka binti kakaenda kakakaa hapa siku mbili kwenye pride nyingine kabisa. Kwa hiyo unakuta ni cousin.
Ah, ni wana undugu ambao sawa sawa.
Wana undugu kwa wanakuja wanakaa hapo. Very very weird interesting thing.
Yes, ni kweli.
Nilijifunza vitu vingi sana kipindi hicho cha trend cha interview, cha nani cha research, kwa sababu nilikuwa sijui. Na nyingine ambayo nilishangaza pia katika hiyo research ni kumkuta female ambaye yuko na watoto ana mate na dume hapo hapo pembeni. Na watoto wananyonyesha.
No. Na tunajuaga hiyo haiwezekani kabisa.
Sasa sasa hivi wameanza sasa. Kila kitu hakiwezekana, kila hivi kinawezekana.
Ili mradi tu kwamba watoto wake wasiuliwe na nini.
Wasiuliwe kwa ana fake ostrich. Simeshanaelewa kwamba wewe kwa nini wa watoto na wakati mimi naweza kukusaidia watoto. Wacha watoto wewe jamaa kwa njoo.
Ndiyo. Ni jana ndo tulikuwa tunaangalia mkanda wa Fetal Instinct na mama mmoja sasa akapoteza one of its cubs. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, kwa sababu sisi hatujafanya research, kwa tunavyosoma kwa vitabu ni kwamba lazima wafanye ile infanticide, wamuue wale watoto, alafu ndo mama aingie heat.
Yeah.
Lakini ili mama protect, umeobserve kwamba anabidi ya fake.
Yeah, na fake.
Wow.
Na fake. Yeah.
You have a lot of knowledge. Sasa mimi nataka tumalize interview yetu kwa wewe kuwapa ushauri wasichana, wadada wanaokuangalia ambao wanaona mafanikio yako na wanaona kama ni mbali sana. Je, wataweza?
Kwa kweli wanaweza na natamani sana waweze kuliko mimi.
Wow.
Yaani mimi kama niko 50% ya Ya maendeleo ya knowledge, ya experience, nataka wafike 100%. Na inawezekana kama wakifuatilia naweza nikasupport.
Nice. True.
Na wengi na support, nafikiri unajua.
Nice. Of course, yes.
Wengine hata mwalimu Zoba alikuwa ananitumia.
Yes, nakumbuka.
Saidia huyu, shika na huyu, namsaidia, anaenda na mimi anaenda.
Ni kweli.
Ambalo unaona ni changamoto.
Ni kweli kuna wengine wanaenda, wengine wanakataa.
Wanakataa. Si ndio? Lakini ni kwamba hii kazi ni kazi kwanza nzuri sana. Hii kazi ina changamoto kubwa kama kazi zingine.
True.
Kazi ya upishi na changamoto, unaweza kuungua wakati unakaanga samaki, kakurukia na ukaungua, hata ukakosa hata uso kabisa.
Kabisa.
Lakini kila kazi ina changamoto, hakuna kazi rahisi. Lakini changamoto tunaziogopa mpaka lini? Changamoto zilizopo ni kuziface. Kwa mimi nataka nikasema kitu kimoja ni kwamba kwanza hii kazi fanya kama unaipenda kutoka moyoni. Cha kwanza. Cha pili, fanya hii kazi bila kuact. Hii sio kazi ya kuact.
Usifeki.
Usifeki. Cha tatu, hii kazi sio ya tamaa. Ukiwa na tamaa utapata wageni wanakupa $10 tu. Lakini ukiwa na tamaa, wewe unashangaa, wewe usihesabu kabisa hiyo tipu. Utapata tipu mpaka unashangaa, he, huyu mgeni amenipa $800 wakati nimekuwa namuona ana kamera zile za birthday. Nguo zenyewe zimechoka huku. Mimi kuna mgeni mmoja babu kibibi na kibabu kilinipa tipu. Nikasema haiwezekani. Unajua mpaka niliwafuata wale wageni, nikamwambia I think did you check? Because kwa sababu alikuwa na bahasha mbili. Kama did you check if you give me the right envelope?
Maskini.
Akaniambia can I check? Yeah, this is you. This is you.
Oh.
Anatetemeka kabisa.
Maskini. Ni vizee wewe mwenyewe unaogopa.
Viatu vimechoka, kola zimechoka, yani yuko ni mgeni ambaye mwenyewe ndio mwenyewe huruma.
Alafu anakupa $800, yani wewe mwenyewe unashtuka.
Anakupa tipu sasa. What's wrong with this client? Kwani nilihisi kabisa kwamba mpaka nijisikia vibaya.
Kumbe
Nikasema kwamba mgeni anasema kaenda kukosa kumbe la chaka amekiweka hapo. Kasahau ile bahasha kanipa nini? Kwa hiyo jamani, huko kwenye utalii kuna furaha, kuna huzuni, kuna vicheko, kuna nderemo na vifijo kama sehemu zingine.
Yes. True.
Sio kazi ya kuogopa, ni kazi ya kuiamua kuifanya kazi. Na sehemu ya kuja ni hiki chuo cha Professional Tour Guiding School. Mimi na siblings nawaleta hapa na marafiki.
Kabisa.
Wengi hata mpaka siku hizi samaki tena.
Ni kweli eh.
Kuna ndugu zangu wengi na marafiki wengi wako na ndugu zao hapa.
Wow.
Kwa nini? Kwa sababu this is the roots of your employment.
Your future.
Karibu sana na uenjoy. Kama unahitaji ushauri, I say, tuma namba zangu huko, tuma email zangu huko.
Nitawapia, nitawaekea hapo.
Karibuni.
Yes.
Lakini ni kazi kama kazi nyingine, lakini ni kazi ya wanawake washoka, si ndio?
Walionyooka.
Walionyooka. Wale wanaopinda pinda wanaingia pia, lakini wanapotea njiani pia. Lakini ukinyooka utanyoka kweli. Ndio.
Kuna samani kabla hatujamaliza, kuna stori mbili nataka unipe.
Yeah.
Moja uliniambia ya wale wageni wasumbufu, kwa sababu umeongelea hapo wabibi na wababu, ukasema kwamba unaonea huruma. Je, wageni washai kukera? Kuna magaidi hapa nishaojua, anaambia mgeni hadi anataka kumpiga kibao, anamchania zile mnaingia nazo zile slip za malipo, vitu kama hivyo. Ushakutana na kichefuchefu cha wageni? Kwa sababu nao ni binadamu kama binadamu wengine.
Kwa kweli wageni wa kukera wapo. Mimi nafurahiaga sana. Nafikiri Mr. Izoba atakwambia. Mimi nachukuaga tatizo naitengenezea kwenye furaha ili nisipate maisha magumu.
Wow.
Which is very good. Yani I like that technique.
That's very nice.
Yani na mimi tu.
Hebu tupe mfano.
Kwa mfano, mimi nimepokea wageni wale WW SmackDown kutoka South Africa. Walikuwa wako watano. Wamefika pale, jamaa si unajua wanakunywaga sio madawa.
Wakubwa wale wanakula ma steroids.
Anatembea hivi. Kafika pale, akamwambia, "Hey, you gonna be our guide?" Nikamwambia, "Yeah, I'm gonna be your guide." Really? Do you think you can handle all of us? Nikamwambia, "I think so."
Yeah.
Nikamwambia, "Okay, but we forget all our luggage." Nikamwambia, "Oh, okay. So did you tell the airline so they can follow up on that?" No, that is not our job. You are our guide. Basi nikaenda kule kwa pilot. Pilot ananiambia magaidi mabegi ya wageni wako haya hapa. Nikaenda nikamwambia, "Excuse me, but this is your luggage." Akaniambia, "There is one specific, we put a lot of important stuff which is lost. So we need it now, now. We are not going to the lodge without that."
Wanakuletea wenge.
Kaambia okay, nikatoka sasa naenda kwenye radio, nipige kwenye radio niombe nini?
Msaada.
Ofisini kule waanze kupiga hiyo simu, maana sasa ninafanyaje? Umeona? Wakati napiga akasema, "Who are you calling now?" Nikamwambia, "I'm calling my office so they can call the main office so they can call the airline." Kanaambia, No, we are kidding you. We got you."
Yaani watu wazima kabisa wanaleta utani.
Nasema wageni wanafikiri mimi ni boya. Wanacheza na kitu ambacho wakijui. Nikamaliza nikaeleza briefing kwenye camp ni saa ngapi, nimeshalipa park fees kila kitu, wakaingia kwenye gari.
Sawa sawa.
Ile inaitwa Grumeti River Camp. Tukaondoka, tumekaribia, yani kutoka hapa mpaka kwenye ile picha kuna kona.
Nikamwambia sasa unajua hii ni Grumeti River Camp eh?
Mm.
Ndio nasema ibuku wenyewe, sio mimi nimewalazimisha.
Mm.
Kama sasa huku tunakwenda lazima tupite kwenye mto. Na huo mto Grumeti una mamba na viboko. Naomba mvue viatu, mabegi yanakuja kuchukuliwa na watu ambao wana uzoefu wa kupita kwenye maji.
Aha.
Nyie mtashuka bila mabegi yenu. Haijalishi mmetoka wapi, mna manguvu au mnafanya nini.
Eh. Aha.
Wakavua, nikamwambia nani suruali, nikachukua suruali yangu mimi, kasokota, nikavua viatu peku peku, nikashika viatu vyangu na mkono.
Mm. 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 Mm.
Sasa pale tuna tabia ya kupokea, ukikata tu kona hivi, kwanza naenda kwenye reli nimekaribia.
Mm.
Na mimi nishaita nimekaribia.
Mm. Mm.
Lakini hawasikii mgurumo wa gari, gari imesimama. Wakasema labda kuna mnyama namuona, siko huko porini.
Mm. Ah, mnaangalia eh.
Niko kwenye kona pasa wanasubiri, wameshajipanga mstari, wanaimba ile Grumeti mambo ni poa.
Mm. Eh.
Sasa wanajiandaa, wanaanza, wanaona upo atokee.
Mm.
Kidogo sasa wanaona anatokea na wageni wangu peku peku.
Ache che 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 che.
Walicheka. Wote wakazana sasa.
Watu wanawaibia lakini wanashangaa.
Grumeti mambo nipo. Grumeti. Yaani naangalia sasa yupo.
Ah, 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 ah.
Wageni vipi? Kafika pale nikamwambia, okay, so these guys they're going to help you to cross.
Mm.
Each one of you gonna be holding hands to cross there to make sure that the crocodile does not eat you.
Mm. Mm. Mm, mm,
Okay. Sasa nao wanashindwa kunielewa vibe yangu, wameamua kuiendelea kama ilivyo.
mm. Waende nayo eh.
Wamefika pale, wanakaribia, wanaona kuna makochi na nini.
Yeah.
You are stupid here.
Ah, ah, nice.
What you? You think you coach us? We're gonna be with you. We're gonna show you what you never seen before.
Nice, nice.
Nikaendelea na mambo yangu.
Yo, hii kazi mna have fun eh?
Ukiamua ku have fun. Yaani wewe pale kama siku ile ningekasirika, mengine ningeamua kununa.
Yes.
Sasa wageni nini lakini?
Eh. Na wanaletea mambo gani?
Au naambia why did you lie to me? Ukifanya hivyo sasa unakutana unaweza kukorea zaidi.
Mm. Ni kweli eh.
Mimi nimechukua ile kama nikaenda nikawalipia energy yao.
Unaenda na energy yao ile ile.
Sasa nilikuwa game drive. Ni fun.
Mm.
Yaani unajua mtu anaweza katoka tu, haya ni mavi ya nini?
Mm, mm, mm.
Haya ni mavi ya impala.
Mm.
Okay. Moja akasema okay, stop stop. Tukaenda mbele kidogo kwamba stop stop. I see something. Can you go back?
Mm.
Anaangalia kwingine. Anasimama, anashuka chapa, anashuka ile mavi ya impala. Si ndio?
Mm. Mm.
Anaanza kurusha nayo. Wewe unaendesha gari unapigwa na mavi ya impala. Yaani jamani. Ilikuwa ni vituko, yani tusimalize muda.
Hivi na nanili inakuwagaje kwenye maswala ya walking safari? Mnawezaje mkajiprotect nyie na wanyama mnakutana nao na vitu kama hivyo?
Kwenye safari, kwenye walking safari kuna zile ambazo ni very tense ambazo lazima utembee na bunduki na pamoja na park ranger.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa zile pale zinakuwa ziko monitored kabisa, ni sehemu ambazo unakuta wanyama wameshazoea kuona watu, kwa unapita kwa makini.
Sawa sawa, yes. Mm.
Lakini kuna zile ambazo mwingine anakwambia nimechoka kukaa kwenye gari, naomba tutembelee maeneo labda airstrip na nini.
Mm. Yes.
Kwa hiyo unaangalia tu mazingira yakoje, unajua kabisa leo kuna kitu gani kimetokea, kuna mnyama simba alikuwa wapi, fisi walikuwa mita gani, kuna tembo wako around.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unafanya ukiwa na kwa sababu tuko pale muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta tumeshazoea yale mazingira.
Sawa sawa. Lakini hujawahi kutokewa na chochote wakati unafanya walking?
Kwenye walking hapana, sikukutana na hiyo.
Ah, okay. Basi guys, nafikiri kwa leo zinatosha. Dada atarudi siku ingine aje kutupa more stories. Shukran sana for coming Da Hope, and I hope you guys enjoyed the episode.
Karibu sana.
Please make sure to like, share and subscribe.
Champagne.
Sasa it's time for champagne.
Iko hapo, iko hapo.
Iko wapi? Hii hapa.
Mwita Abigaili.
Hebu muite Abi. Ah, there you go.
Inaitwa nini? Rendezvous.
Rendezvous. Ya Kifaransa hiyo itakuwa.